Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilenge mbilenge za kimichezo. Mbele yako niko na mwenyekiti Mzee Jafari Heshima.
Marahaba, habari za kwako?
Kwema siza wewe.
Safi, habari za Mei Mosi?
Anamshukuru Mungu.
Ndio.
Simba raha bwana.
Inatia raha kweli kweli kwa matokeo haya kuingia fainali. Simba inatia raha kweli kweli. Yaani tunazidi kunenepa yani. Japo tunafanya mazoezi hatupungui, lakini kwa sababu hii furaha ya Simba tunazidi kunenepa rafiki yangu.
Leo mna kwenye mchezo wenu dhidi ya Mashujaa tayari watu washatuma maagent huko. Berkane washatuma maagent kuja kuifanyia investigation Simba Sport Club.
Halinitishi hata mimi nimetuma watu kwenda kule kuiangalia Berkane. Yeye atume hapa maji na mimi nimetuma. Yeye sasa anacheza ligi kule. Kila mtu hizo ni mbinu tu. Yeye atume watu na mimi nimetuma watu wangu kule Berkane. Kwa hiyo asubiri tarehe 17. Mtanange kutoka kwenda kupigwa pale ndani ya uwanja wa Manispaa pale Berkane. Sina shida. Berkane namuelewa vizuri. Sawa sawa, ndani ya miaka mitatu nakutana naye tena. Nilicheza naye kwenye klabu bingwa makundi, niliongoza ligi na alipigana hapa na watu wakafungiwa. Safari atakuja kupigana na kombe hapa.
Safari hii
Shida naye kabisa Berkane. Anakuja kupigana pale na kombe analiacha hapa.
Berkane
Kama ile alipigana wakati ule, alipigana pale mfunga, mimi naongoza kundi. Safari anakuja kupigana na kombe hapa.
ila Berkane amekuwa bora, ametangaza ubingwa wa ligi ya Morocco mwezi wa 3. Kashatangaza ubingwa wa ligi ya Morocco. Pengine sasa hivi anachofanya tu ni kukamilisha ratiba, ila Simba Sport Club bado mna kazi kubwa.
Swala la Berkane kutangaza ligi ya Morocco. Morocco sasa hivi hakuna timu. Wydad iko chini kabisa. Raja Casablanca iko chini kabisa. Kwa nini asitangaze? Kwa nini asitangaze? Wydad Casablanca leo ya kwenda kumchukua mwalimu toka Singida. Wydad kabisa ile Wydad tunaijua sisi. Inaweza ikachukua mchezaji kutoka Singida.
Ana uwezo mwalimu.
Nasema hivi, leo inakwenda kuokota mchezaji kama hana uwezo kucheza Wydad. Anakwenda kucheza kwenye Wydad mbovu. Kwenye Wydad mbovu. Wydad leo unapoizungumzia kama TP Mazembe iliposhuka uwezo wake.
Wydad
Wydad unapoizungumzia leo kama TP Mazembe iliposhuka uwezo wake.
anaenda kwenye michuano ya virabu.
Hebu moja nikwambie, kwa mfano Wydad ile kina Kidiaba, ya kina Chezi Mputu, Messi angeweza kucheza kwenye ile timu? Au Ambokile angeweza kucheza kwenye ile timu?
Ambokile?
Angeweza kucheza kwenye ile timu?
Kwani Ambokile mchezaji yule si mchambuzi?
Hivi anasema hivi, nasema hivi. Kuna yule Ambokile mwingine mchezaji yule. Unasikia alikwenda kucheza kule, angeweza kucheza kwenye ile timu. Hatumzungumzia Ambokile mchambuzi, yule mchezaji.
Okay.
Sawa sawa. Angekwenda kucheza Mazembe. Wydad imeshuka kifedha kila kitu. Wydad inafikia wakati mpaka wanadaiwa mishahara, wachezaji wanadaiwa mishahara miezi mitatu. Sawa sawa. Kwa hivyo inakuta watu tu. Kwa hiyo ligi ya Morocco zile timu kubwa zote zimeshuka kiuwezo. Sawa, Berkane kuchukua ubingwa mapema. Mimi hainitishi kuchukua ubingwa kule. Tunalozungumzia shirikisho. Hatuzungumzia habari ya ligi ya Morocco.
Ya ligi ya Morocco.
Habari ya Morocco juu yake.
Ila ile ligi bora ile.
Kama kafanyaje, shauri yake. Shauri yake. Tuko kwenye shirikisho. Tuko kwenye shirikisho. Yeye anajiandaa kwenye shirikisho na mimi najiandaa kwenye shirikisho. Mnajua msijaribu kupamba kitu ambacho mnajaribu tu tuseme mnajaribu tu kwa nini kukivalue. Sawa? Sicho.
Kwa sisi tunakipamba.
Mnakipamba tu kitu hakiko hivyo. Tofauti na Berkane anavyofikiria kule. Nyinyi mnachukulia masiara kweli kweli. Sasa kusikia Simba kaingia, mwenzenu uko tumbo joto kule kwamba shughuli ninayo. Shughuli ninayo.
Anaiogopa Simba hii ambayo inatengenezwa.
Pale mwenzako yuko 50-50, tofauti na alivyocheza Constantine. Kwa Simba yuko 50-50, anajua lolote linatokea. Tunakwenda Berkane. Yeye atume hapa mashushushu na si wakoto wako kule.
Mshawatuma.
Kabisa haina shida, haina shida, haina shida. Tunakwenda kupiga naye mpira. Swala la kachukua ubingwa mapema, sijui hajachukua juu yake. Mimi sijui sijachukua usina nini, hii huku aniache. Twende tuzungumzie shirikisho. Tukapige shirikisho.
Ali Shaban Kamwe anasema Simba Sport Club mna wajibu wa kumpongeza Engineer Hersi Said. Manake yeye ndo kafanya paka Simba mmefika finali.
Mimi nafikiri mtoto mwenda wazimu. Kila siku wanaombelea mtoto mwenda wazimu. Yule mtoto mwenda wazimu. Unajua hivi vilabu vingine huwa vinaajiri watu kwanza wanatakiwa akapimwe. Mimi nafikiri mtoto apelekwe Mirembe kwanza. Akapimwe kwanza Mirembe akili yake.
Kiaje?
Akili yake. Akapimwe yule mtoto. Maneno mengi anayoongea ovyo ovyo tu. Kwa mwanadamu ambaye mwenye akili timamu na ulielelewa katika malezi ya wazazi. Sawa sawa. Wazazi wamekulea vizuri. Huwezi kuwa mjinga mjinga kama vile. Unasema tumpongeze Engineer Hersi kwa nini? Simba imeanza kupata mafanikio kushinda kabla ya Yanga. Sawa sawa.
Ila mafanikio yamekuwa bora.
Simba imeanza kupata mafanikio kabla ya Engineer Hersi. Sawa. Unasikia? Sasa tupate tu Engineer Hersi tumpongeze, tunampongeza nini?
Kwa mko mnalialia sana na lobolobo.
Tunalia na robo kivipi sasa? Kivipi? Target yetu ni kufika finali. Sawa sawa. Target ni kufika finali. Ndani ya miaka 5 tulikuwa labda tunaijenga timu yetu.
Tunaijenga timu.
Ndani ya miaka 5.
Unapofika robo, ukiona umeshindwa unajaribu kuongeza hapo ulipopunguza, unaongeza watu. Unakwenda unaongeza watu. Kwa hiyo watu tuliosajili safari hii ni watu sahihi. Watu tuliosajili wakati ule hawakuwa sahihi kutupeleka fainali. Kumbe walikuwa na makando kando na Uyanga kama akina Chama. Unamwona alikuwa anatembea na mkataba wa Yanga, angenifikisha fainali.
Chama
Katembea na mkataba wa Yanga miaka miwili anatembea nao hapa. Baada ya kwenda kwa Kikwete rais mstaafu kwenye ile birthday yake, kurudi kule akaanza kutembea na mkataba, angenifikisha fainali.
walikuwa wanamsumbua wenyewe.
Safari hii nimesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa na wa kunifikisha fainali. Mguu wa Jean Charles Ahoua unanifikisha fainali.
Mguu
Wa Jean Charles Ahoua unanifikisha fainali. Nyinyi semeni Simba ya kuungaunga, Simba sio ya nini, sio ya hivi, sio ya hivi. Kwa sababu ya kwenda kuchukua bahasha pale, Samola pale, Salamanda zamani pale.
waseme wao.
Salamanda zamani pale. Ili maisha yaendelee, watoto maziwa nyumbani. Nyinyi semeni tu. Sisi tunakwenda kuchukua kombe safari hii.
Kumbe kuna watu wanaenda kuchukua bahasha pale Samoa.
Tunawaelewa, radio nyingi hapa, radio nini, waandishi wengi. Si unaona ukikaza kuipamba. Hii fainali iliyofika Simba hii hapa. Ile ya Yanga kutu walikuwa wanaiongelea Yanga tu. Leo umesikia kuna mtu anaiongelea Simba kufika fainali. Wanaanza sijui Berkane, sijui Berkane chukua ingia kule, Berkane kachukua kombe, sina tuhusu nini?
Au inatokana na ukubwa wake Simba, na mashindano ni madogo afu Simba ni mkubwa. Kuna lenki nafasi ya 4 Simba.
Sawa, nafasi ya nne hata huyo Zamalek kuna wakati mwingine wanadondokea huku. Kwani Zamalek hajachukua shirikisho?
Chukua ndio
Sasa shida iko wapi? Manchester hajachukua shirikisho.
chukua hiyo.
Hajachukua barani Ulaya, Europa Ulaya. Sasa hao akina Real Madrid hawajawahi kuchukua hii UEFA ndogo.
Chukua.
Sasa shida iko wapi Simba kuja huku? Simba kuja huku, shida iko wapi? Kelele nyingi, Simba mkubwa, kwani Simba hataki kuja huku?
Mashindano yana hadhi ya Simba haya.
Nasema hivi, hiyo hadhi, acha hayo ni maneno tu ya kihunihuni tu. Hayo ni maneno ya kihunihuni tu. Hata kama angekuwa hana hadhi, shirikisho la mpira Afrika lisingeandaa mashindano.
Watu wakasema ndio maana wanaenda kushiriki huku ni nafasi ya 3 na ya 4.
Huyo mwenye hadhi, huyo mwenye nafasi ya tatu ya nne, huyo anayesema aliyoshiriki ligi mwaka jana, hizo medali alizovaa na alizokuwa anapiga kelele mwaka jana sio mwaka juzi. Si ndio kombe hili? Ila leo kwa sababu hajashiriki, katolewa, kaferi, yuko huko chini, anagombea kombe la bati, kombe la aluminium. Leo anatengeneza maneno ya kukandia kandia huko.
Au maneno yanatengeneza.
Tunamwambiaje? Tunachomwambia Ikulu alipeleka ilizi, yeye alipeleka ilizi Ikulu.
Ikulu
Sisi tunapeleka ndoo ile ya dhahabu safari hii. Tunapeleka kombe la dhahabu Ikulu, tunalipeleka Ikulu kombe la dhahabu.
kwa Ahoua huyu kweli.
Ilizi.
Kwa Ahoua huyu kweli na Berkane.
Huyo kafikisha fainali. Au unaowaambia wewe hao, unaowataka wewe unawaambia bora, sijui wana uwezo wako wapi? Wanacheza ligi gani ya Afrika? Wanacheza ligi gani Afrika?
Si wako ligi yetu hapa.
Ligi, si ndio kombe la bati bwana wewe? Ile kombe la aluminium. Ukawasifie. Sifia watu wako fainali. Au akina Ahoua. Au akina Ahoua. Nilikwambia nimesajili wachezaji waliokuwa wanatakiwa na vilabu vikubwa Afrika, vilabu vikubwa Ulaya. Vilabu vikubwa Ulaya. Mlikuwa mnabishabisha hapa. Mnaona kama anafanya kejeli. Leo mnaona uwezo akina Pin Kamara.
Ila watu wanasema mama Bahati.
Golikipa kuja kucheza hapa yule. Hakuna bahati, mpira ule. Mpira ule. Unajua kwenye haya mashindano ya klabu bingwa au ili shirikisho. Sawa sawa. Kutokana na ukubwa, unacheza kwa kupitia na ukubwa wako. Hapa panataka mbinu. Panataka mbinu. Hata unapoingia robo finali, nusu finali, kwenda finali. Sio kama kule mtoano. Mbinu, kucheza kwa game plan na approach ya mchezo ulivyo. Ndio unatakiwa upite. Sasa ukitaka kuchukulia kama wanavyokimbia kimbia hawa jamaa zako wachezaji wa utopolo huko, kwa sababu amewapa hela timu fulani, wanaonekana wanacheza wao tu, timu ile nyingine kwa sababu wameshapewa hela hawakimbii. Au wale wanakimbia kule utafungwa mapema, na unaona kaenda kufungwa mapema katoka.
Kuna watu wanakimbia kimbia.
Kafungwa mapema katoka. Si hao wanaopaka bleach kama kina Ndanda Kosovo. Wachezaji wale wanaopaka bleach.
Si stylish kama huwa anavyosuka.
Style ya nini? Style ya nini? Style ya nini?
Si huwa anasuka kama stylish.
Twende kilioni ile. Twende kilioni asili ile, twende kilioni. Msukolo unaujua ule? Twende kilioni ule. Ule twende kilioni. Ule twende kilioni. Twende kilioni.
Kuna kauli moja ambayo inatambaa sana. Kuna mchambuzi mmoja anasema kuwa ligi kuu ni bora kuliko CAF Confederation.
Nani huyo mchambuzi nani? Hebu taje jina lake nani? Nani jina lake?
Tuanze na hii kauli. Kuna mchambuzi,
Mchambuzi nani afu nitakwambia yuko upande gani na naongea hivyo kwa sababu gani?
kuna picha moja hivi.
Sawa, niambie nani?
Ngoja nikuoneshe picha hapo. Wewe mwenyewe utasema ni nani.
Niambie nani? Kama Hans Rafael tunajua Hans Rafael Yanga.
Na ana kadi ya Yanga.
Hans Rafael
Yanga. Kama huyo si chuma cha Mjerumani, huyo alikuja na gari la mapeasi mjini, alikuja na gari la mapeasi kutoka kwa Tanga, huyo Yanga.
Kumbe ni Mtanga.
Anaeleweka. Ah. Hakuna umuoni kwani kabila gani? Si Msambaa, si Mzigua, unamuona.
Hii kauli kwanza,
Unamuona kabisa longe yake Mzigua tu.
hii kauli kwanza Mzee Jafari.
Sijui atoka Lushoto huko, si Mtae huko bwana. Nasema hivi, huyu aliyokuambia hivyo ni muongo. Mbona hakuzungumza hivyo mwaka juzi wakati Yanga anashiriki hapa? Yanga wakati anashiriki kwenye kombe mpaka anafika fainali. Hayo maneno mbona tukuyasikia? Matokeo yake sasa.
Mchambuzi huyu hapa huyu alisema kuwa ligi kuu ni bora kuliko CAF Confederation.
Ni nani? Huyo au huyo?
Huyu mchambuzi wako na tajiri hapa.
Si ndio huyo huyo unaniambia? Si ndio huyo huyo, si ndio Mzigua? Huyo Mzigua mtae, sio chuma cha Mjerumani unamwita? Sisi sikiliza. Sawa sawa. Sisi hatusikilizi maneno ya watu wa shamba wa shamba kama hawa waliokuja na magari ya mapesa kalala Kariakoo kwanza, alafu baadaye ndo wakapata vyumba. Sawa? Wamekuja na magari ya mapesa kutoka kwao, wamezamia na magari ya mapesa, alafu wanafika Kariakoo kwanza pale, wana struggle Kariakoo pale, kulala sokoni Kariakoo, wakishapata vyumba wajanja.
Ndio hawa sasa.
Ndio wao. Sisi hatubabaiki na hao watu. Sawa sawa. Yeye asubiri tu. Hayo ni maneno ya hayo ni maneno anayoongea yeye ya kumuuma. Maneno haya ni ya kike.
Maneno hayo
Ni ya kike. Hayo wanaongea wanawake.
hayana ukweli yote.
Hayana ukweli wote na wala hayana mantiki yote kwenye mpira wa Afrika. Useme kombe la Afrika, kombe la shirikisho eti ni dogo, kombe kubwa, mashindano makubwa ni haya ya ligi kuu. Haya ni maneno ya kike tu.
Na hayana tija.
So hayana hadhi, hayana tija kwenye mpira huu. Sawa sawa. Kama kachoka kuchambua mpira, arudi kwao akalime mapeasi huko.
Okay, shukrani.
Asante sana.